Sajili zingine. Nasikia bwana Simba kuna mshambuliaji anamnyemelea nyemelea bwana huko wa Medeama huko bwana. Ulisikia sikia hizo?
Ninazo kwenye boksi.
Bwana, hebu tu jana tuliwaahidi bwana kwamba kama umetufuatilia vizuri kwa siku ya jana tulisema kabisa kwamba leo tutakuja na tetesi mbalimbali na tuna boksi letu ambalo jana tuliweza kulitambulisha rasmi.
Ziko kwenye boksi wewe.
Yeah, bwana, kubwa zaidi endelea ku subscribe kwa sababu sisi kila siku tunakuletea vitu vizuri kila ifikapo usiku tu, na tunakuletea updates, uchambuzi mbalimbali. Tumemzungumzia Mzize na leo tuna box letu. Hili box jana tuliwa promise watazamaji wetu kwamba leo tutakuwa nalo hili box.
Boksi la friji bovu hili.
Yeah, hebu sasa tulifungua kwa uzuri kabisa.
Boksi la friji bovu. Jana ulinizuia ukaniambia bwana leo tunatakiwa tupige.
Leo rasmi.
Tumaliza Mzize sitari eh?
Tumemaliza Mzize, tuje sasa moja moja wapate uondo.
Tunadondosha moja moja. Haya. Leo tunadondosha moja, kesho tunadondosha nyingine.
Mpaka kuelekea dabi huko.
Bana ndo kama unapoona nalifungua pap, alafu naliweka pembeni.
Kudadadeki. Bwana, hili ni box ambayo ndani yake kuna tetesi za usajili.
Haya.
Tunaanza moja leo, tutaendelea nyingine. Naam, tunaanza na nani leo?
Bana, habari ambazo nimepenyezewa na sosi wetu mzuri mzuri, sosi wetu ambaye anajielewa, sosi wetu makini kabisa, sosi wetu ambaye hataki kutuangusha. Sababu anafahamu mfalme wa soka pamoja na Ben TV Online haiwezi kupeleka taarifa za uongo uongo. Brother, ndio maana sasa hivi kila kona ukipita tupo sisi tunaongea.
Haya ndo sisi tunatamba vizuri.
Kila mahali tumeshateka. Kwa sababu gani? Watu wanafurahia vitu vizuri.
Madini.
Sasa kwenye sajili ni kweli juzi kati Mohamed Dewji Mo alimuita Ablak Benchika. Mara baada ya kutolewa kwenye michuano ya kimataifa, tulizoea kuona Mohamed Dewji Mo yeye alikuwa na tabia ya kuanza kususa timu. Sijui unanielewa vizuri?
Sosa.
Huwaga anasusa kwamba mmetolewa na Ahli, mkatolewa na mmetolewa na Ahli, home and away imepigwa.
Naenda Twitter.
Alafu mkapigwa na Prisons. Kwanza anaenda zake Twitter.
Sasa kakua boss. Acha.
Sasa mambo gani haya? Mnafungwa fungwa kizembe, mimi najitoa bwana. Lakini we shangaa mara baada ya Simba kufanya vibaya akamuita Black Benchika ofisini kwake.
Umri umeenda. Njoo mezani tuzungumze.
Bana Benchika, we ni kocha bora kabisa Afrika, kocha namba 2 kwa ubora barani Afrika, inakuwaje? Inakuwaje? Benchika akampa mipango yake. Bana, wachezaji niliwakuta hawanipeleki kule ninapotaka kwenda. Kwanza tunasukumana, wachezaji hawana kasi, wachezaji wamechoka, wachezaji hawana future, hawana focus, wakifika kwenye goli wanadondoka. Mambo kibao wameongea. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo wamediscuss Mohamed Dewji pamoja na Ablak Benchika ni pamoja na kuboresha kikosi cha Simba msimu ujao. Na maboresho hayo yanafanyika haraka iwezekanavyo. Mara tu baada ya msimu kumalizika, kuna baadhi ya wachezaji wataondoka, watake wasitake.
Watake
Wasitake. Ablak Benchika amepeleka majina ya wachezaji kukatwa pale. Haijalishi ulikuja dirisha dogo,
sikia chama.
tulia wewe. Mbona unataka kunivurugia sasa? Haijalishi.
Kidonda kidogo. Watu tutaumia.
Unagusa chama cha mbwako. Haijalishi umekuja dirisha dogo au dirisha kubwa, mtaondoka. Sasa Benchika alivyokaa juzi pale mara baada ya mechi kumalizika dhidi ya EF, alikaa dakika 10 pale uwanjani.
Akawaza sana.
Pale aliwaza nani ni mkate, ana uswaiba na wachezaji wengi sana pale. Sasa nani ni mkate? Hawanipi, wanaharibu CV yangu, hata kama una uswaiba inabidi waondoke. Mo amemwambia nataka maamuzi magumu. Timu yangu nimechoka kuzalilika, mimi mwenyewe ni shabiki wa hii timu, natoa pesa, lakini bilioni 3 zangu nilizotoa mpaka sasa sijaona ikiweka out. Sasa tunafanyaje? Benchika amekabidhiwa rungu. Amepewa scout, akaambiwa na wewe angalia jicho lako linataka wachezaji wa aina gani, wenye level gani, wenye umri gani. Benchika miongoni mwa vitu ambavyo amemwambia Mo, nataka wachezaji ambao umri wao hauzidi miaka 25. Tucheze kwenye 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
25.
Bap. Tena 25 hapo ndo age go. Kwa hataki mchezaji mwenye age ya hivyo. Atabaki na wachezaji wachache ambao wana miaka zaidi ya 30, 31, 32 kwa sababu ya experience, lakini pia na mahitaji ya timu kutokana na uwezo wake.
Kina Saido.
Kina Saido ataondoka. Yaani miongoni mwa watu ambao wanakatwa shingo na kuumiza au na kuumiza.
Na watu hawapendi mashabiki wa Simba ukitaja hilo jina la Saido ni kama unawatonesha hivi.
Hawapendi, wanafurahi. Wanafurahi aondoke. Sasa miongoni mwa watu ambao watakatwa ni pamoja na Saido. Sasa kocha amepeleka majina ya wachezaji mezani. Ameangalia wachezaji ambao watampeleka kwenye nchi ya ahadi, ambao hawatachafua tena CV yake. Hii project ya sasa hivi sio ya kwake. Ni ya kina Benchika na kina Mgunda walioanza. Imefeli. Anavyoona yeye tayari imefeli. Sasa anaanza upya. Anasema ikifeli na hii niko tayari kuondoka. Miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa na kuingia pale Simba, tumegusa kwenye box hapa mara baada ya maelezo hayo, tayari Benchika na scout wake wameanza kazi mara moja iwezekanavyo. Simba wamewasilisha ofa nono kabisa, donge nono Na wamefanya mazungumzo na wakala wa winga wa Medeama ya pale Ghana. Winga wa Medeama ya Ghana huyu anaitwa Derrick Farjo.
Derek.
Derrick Farjo. Sema tu Derrick Farjo. Anachukua pale Derrick Farjo sasa kwake Chama, mtu hatari sana huyo.
Tayari sana. Chama tena.
Kwake Chama. Chama tabaki.
Si nimesikia jina lake lipo.
Chama anabaki, Chama anabaki. Benchika hawezi kumwachia Chama aondoke. Namba 10 hawezi kumpata kama Chama.
Kuna taarifa nimezipata kwamba anaachwa alafu anahamia upande wa pili.
Tulia nikwambie, mimi si ndo nakuja na friji bovu. Hili friji halijatengenezwa brother, na alitengenezwi. Sasa Simba amewasiliana na wakala wa mchezaji wa Medeama ambaye ni winga attacking midfielder, anacheza upande wa pembeni. Left wing magician kama Rally Bwalya.
Nafasi 3 goli 5. Nafasi 3 goli 5.
Kama Rally Bwalya. Rally Bwalya alikuwa anatumia mguu wake wa kushoto. Hatari kijiko, anapiga bonge moja ya pasi. Sasa ngoja nikupe scenario. Huyu Derrick Farjo ana miaka 21. Anaelekea miaka 22 kwa sasa.
Kimpira.
Yes. Anaelekea miaka 22. Ana miaka 21, anaelekea miaka 22. Sawa sawa eh? Huyu mwamba alicheza msimu uliopita ligi ya mabingwa Afrika. Kwenye kundi lao Medeama alikuwa na Yanga, Ahali pamoja na Shebib Real si Arabi Belouizdad. Kama watu walifuatilia mpira vizuri watamkumbuka Derrick Farjo kwa sababu Derrick Farjo alikuwa ni panga pangua kwenye kikosi cha timu ya Medeama. Yaani yeye ndio alikuwa watu wa mpira wanasema regular starter, yani haumweki bench. Alikuwa anacheza upande wa kushoto, winga ya kushoto, na alikuwa anamimina maji kweli kweli. Alikuwa anampa tabu sana Atola Kwasi yao. Picha ambazo sasa hivi ukiingia kwenye mitandao ya kijamii utamwona Farjo anakabwa na Atola Kwasi yao wa Yanga Afrika. Alikuwa anapelekana sana. Jamaa ana hate nzuri, energetic, lakini pia ana skills sana. Kwenye dribbling zake ni mtu hatari, acceleration. Watu wanaojua mpira, acceleration ni ile kupanda, kumwagika yani.
Na Tereza si
Kuteleza yani kukimbia speed kweli kweli kama Kisinda zamani.
velocity over time.
Yes. Velocity over time.
Over time.
Kama Kisinda alikuwa anamwagika au Moloko. Sasa huyu anamwagika kwa faida. Kina Kisinda alikuwa anamwagika kwa hasara. Mtu anamwagika alafu end product inakuwa sifuri. Na Moloko pia anamwagika we. Winga ya kizamani. Sasa hii ni winga ya kisasa. Kwa sababu ni winga ambayo anaweza akacheza kama orthodox, sometimes anaweza akacheza kama invited winger. So kilichopo ni kwamba huyu mwamba ana mkataba wa mwaka mmoja na nusu na klabu ya Medeama ya Ghana.
Uliobaki.
Na huyu mchezaji alishatakiwa na Orlando Pirates pia ya bondeni kwa Madiba, lakini Medeama wakasema hatumwachii mchezaji ambaye ana mkataba na sisi, ingawa Orlando alitoa hela nyingi sana. Sasa mawakala wa mchezaji huyu kwa upande wa Ghana pale Medeama wamepokea ofa ya Simba, wameangalia Simba namna ambavyo wamekuwa kubwa, wameangalia Orlando Pirates haipo hata top 10 sasa hivi kwenye rank ya vilabu bora barani Afrika. Simba iko nafasi ya 5. Inasuasua kama ambavyo unaiona
Hivi hiyo nafasi ya 5 tu ndio ikogo ipo hapo imenasa.
Simba. Yes, of course ni points ambazo wamezikusanya. Simba wamekusanya points. Hawanashuka vipi kama kuna timu zimedorora mzee wangu? Zamani kulikuwa kuna matimu kama kina Zamalek, kina Asante Kotoko, sijui kina Raja Casablanca, kina RS Berkane. You understand? Zimeibuka hapo. Unaona kina Etoile du Sahel. Yalikuwepo matimu, si ndio? Zamani kina Orlando Pirates, kina Kaizer Chiefs, kina Asante Kotoko nimewataja. Zamani kina FC Platinum, sijui unakumbuka. Sasa hivi Simba ame take over na amekaa pale kwenye nafasi kwa sababu amekusanya pointi za kutosha. Then wana hiyo consistency. Robo finali 4 za ligi ya mabingwa Afrika, moja ya kombe la shirikisho barani Afrika. Farjo, Derrick Farjo ana mkataba nimesema wa mwaka mmoja na nusu na kikosi chake, lakini wana kipengele cha Simba kuweza kusajili kumvunja huo mkataba. Kwa nini? Mchezaji anaangalia wapi naweza nikaenda nikang'aa zaidi. Anaangalia niko Medeama right, nafanya vizuri sana right, lakini wapi ambapo mimi naenda kung'aa zaidi?
Na
Wapi ambapo naenda kupata mafanikio? Anakuja kuangalia mifano ya wachezaji ambao wametoka maeneo mbalimbali wameenda kufanikiwa kwenye soka la Tanzania. Mfano, Clatous Chama anatumika kama daraja kwa wachezaji wengine wa kimataifa. Ametoka Zambia, ametoka huko Zambia huko, ameenda Simba, amekuwa bora vibaya mno. Mpaka leo Chama ndo anazungumzwa. Sawa, mpaka leo Chama anaimbwa, miaka yote hiyo Chama amecheza, mpaka leo Chama anaimbwa. Namba 9 kwa wafungaji barani Afrika mpaka sasa, Clatous Chama. Sawa, ndo star. Sasa wanaangalia nikienda Yanga sawa nitafanikiwa, nikienda Simba sawa nitafanikiwa. Lakini Yanga pia wametajwa na wao walikuwa wanamtaka huyu mwamba.
Sasa kuna vita kubwa Simba kwa sababu ya project ya Black Benchika. Mohamed Dewji amesema kiasi chochote cha pesa ambacho nakitaka niko tayari kuweka mzigo, kuleta wachezaji, tutengeneze timu iliyo imara. Hatutaki tena kelele kelele za mashabiki. Mashabiki wameshaumia vya kutosha. Sasa Derrick Farjo, Simba wako mezani, wanafanya mazungumzo. Soon as possible, miongoni mwa sajili ambazo zitawafurahisha watu wengi ni huyu mwamba, kama dili hili litakamilika, kama mchezaji mwenyewe hatapata kimuemue, kwa sababu ofa zinakuwa nyingi. Mchezaji wote akishatajwa anaenda Simba, kuna vilabu vingi vinaingia hapo kati. Miongoni mwa klabu ambayo huwa inavalia njuga hilo swala ni Yanga Afrika.
Wachezaji wengi sana.
Wachezaji wengi sana Yanga wakiangalia huyo Farjo ana balaa Derrick, alafu akiangalia wao wana Max Nzengeli katika winga, wanaangalia Farid Mussa ameshachuja, wanaangalia mchezaji wao kama Skudu Makhlasi Makudubela ameshachuja, wote nafasi za pembeni zote zimeshuka.
Ambao wote nafasi zao
Sasa wanaangalia Derrick Farjo, jitu la mtumba, mzee ana energy, ana accelerate. Sasa Simba wasipokuwa makini, nisikilize kwa makini.
wanapitia kama kina Aziz Ki.
Simba wametajwa waziwazi kumtaka ule mwamba. Magazeti mengi sana ya pale Ghana yamemwandika sana mchezaji huyu kwamba Simba wanamtaka. Sasa kama Simba wanataka wawe watu wa kupiga piga tantalila, halafu wachezaji wanaenda sehemu nyingine, msimu huu mashabiki wao hawatawaelewa. Derrick Farjo ni mchezaji hatari, ni mchezaji type ya kuchezea Simba. Simba sio wachezaji wa kuja kuomba namba, mchezaji anakuja kupapasa papasa mpira, mchezaji anakuja kuonjaonja, mchezaji anatakiwa aje anaonyesha kuboresha kikosi chao. Simba wanapaswa kuwa karibu na wachezaji wao. Simba wanapaswa kutengeneza system bora ambayo itawafanya warejee kwenye ubora wao, ili kuepukana na hizi kelele ambazo zinaendelea kwa sasa, ili kuepukana na hizi scenarios ndogo ndogo ambazo zinatokea, kwa sababu hizi zinachafua pia klabu, hizi pia zinaharibu image ya klabu, hizi pia zina demoralize ubora wa Simba ambao wametengeneza kwa misimu 5 hadi 6. Simba ni klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika. Simba imefika robo finali 5, Yanga ndio wamefika 1. Simba hawa ndio timu pekee ambayo imecheza michuano ya African Football League. Tena Simba wakicheza katika zile top 8 clubs in Africa, you understand? Simba wamecheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa na National Ahli pale. Kwa hiyo Simba wametengeneza image ya nchi hii kwa ukubwa wake. Simba wameweza kuiflorishi nchi kwa ukubwa wake, kwa maana kwamba kufanya nchi yetu ya Tanzania kuonekana kwamba ni kiwanda cha soka, kwa sababu imefanya makubwa sana. Wachezaji wengi wamekuja hapa wanataka kucheza Simba, vilabu vingi vinataka kucheza hapa katika ardhi ya Tanzania kwa sababu ya Simba. Simba imefanya mengi. Haya leo unaona Yanga wanafanya, wamepitia katika kipindi kigumu, lakini wamejifunza kutoka kwa Simba, wamefanikiwa. Simba waangalie wapi walipodondoka ili warudi upya, sababu ni timu ambayo imetengeneza image kwa muda mrefu. Wasiingie kwenye hizi kashfa ndogo ndogo ambazo zitawaharibia hata wao ambao wamepambana kutengeneza na kuweka Tanzania kwenye map, kwenye ramani ya soka barani Afrika na duniani. So to me, kama mambo yapo yanaendelea, kama kuna kiongozi wa namna hiyo, mimi nafikiri inabidi afuatiliwe, uchunguzi ufanyike haraka iwezekanavyo, wamtie kwenye mikono ya dola ili aachane na masuala ambayo hayana faida.
Sawa, tumtie kwenye mikono ya dola. Nataka tuzungumze, tumemaliza hayo ya Haji Sunday Manara, ya Wilson Huruma mtangazaji kabisa huyu, pamoja na Edu Kumwembe mtangazaji nguli kabisa. I hope kwamba yule ambaye anaendelea kutazama amepata madini kufahamu kwamba kinachoendelea, kwamba inasemekana kwamba kuna team A imetuma pesa kwa mchezaji au inamrubuni kuelekea hii dabi. Hatujafahamu, sisi tumetoa yale ambavyo ndugu zetu hao wamejaribu kuchagiza tu. Turudi sasa kwenye mchezo wenyewe, japo tunaendelea kugusa kidogo. Leo ni siku ya Jumanne. Leo ni Jumanne bwana. Benchika, Gamondi, hawa ni watu wawili. Tumeanza kuona falsafa zao za uchezaji. Nataka tuweze kugusia kwa ufupi tu kabla tujaendelea mbele. Gamondi unamwonaje? Benchika unamwonaje kuelekea hii dabi? Pengine tunaweza kusema kwamba Benchika baada ya huu mchezo anaweza kaaga, kwa sababu rekodi yake inasema kwamba kuacha timu kwake sio kitu cha kigeni, ni cha kawaida sana.
Mimi kati ya Benchika na Gamondi mpaka sasa mimi nitaondoka na Gamondi. Yaani ukinipa makocha wawili, mimi nitaondoka na Gamondi. Kwa nini? Gamondi amefanikiwa kwenye ligi yetu ya Tanzania. Gamondi ndani ya muda mfupi sana ameonyesha ubora mkubwa sana. Ndani ya muda mfupi ametengeneza spirit ya upambanaji kwa wachezaji wake, ametengeneza mfumo ambao kila mchezaji wa Yanga ananufaika nao uwanjani. Ametengeneza partnership ambayo anaweza akatumia zaidi ya wachezaji wawili kwa wakati mmoja. Partnership yake aliyotengeneza, mchezaji aliyokutoka nje kuingia ndani bado anaenjoy kucheza, na feel flexible, sio? Sasa kumpata kocha hivyo ndani ya muda mfupi na akaweza kufanya makubwa namna hiyo ni kitu kidogo sana Na kwake yeye ni kitu kidogo, lakini kitu kikubwa sana ambacho sio rahisi kwa kocha yoyote yule. Kumbuka amekuta timu ndani ya msimu mmoja tu ambapo imefika hatua ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika chini ya Nasreddine Nabi ambaye alichukua mataji ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara mataji mawili pamoja na Azam Federation na Ngao pia. So amekuta timu iko kwenye hadhi ya mataji, timu inanukia vikombe, sio timu imesheheni vikombe kwenye makabati. Hiyo pressure aliyokuwa nayo ilikuwa ni kubwa sana. Ilikuwa ni kocha mwingine kwanza angeshindwa kuanza na ile kasi yake, lakini Mwamba amefika ndani ya muda mfupi akibadilisha timu. Watu wakamsahau Nabi haraka sana kutokana na ubora wa Young Africans. Hawana mshambuliaji lakini bado still Yanga ndo wanaongoza kwa idadi kubwa magoli. Sasa wachezaji ambao walikuwa hawaonekani sasa hivi wanaonekana ndani ya Yanga. Mtu kama Aziz Ki alikuwa haonekani kipindi cha Nabi, sio? Yeye amekuja ndo mchezaji wake tegemezi kwa sasa. Mchezaji kama Mkude ndo amesajiliwa, sio? Kipindi hiki watu mwanzo walikuwa wanasema Mkude acheze lakini amewaka, sio? Mchezaji kama Maxi Pacome Zouzoua wote wa moto. Atola Kwasi, Baka, Bakari Nondo, Job wote wa moto. Sasa ukimwangalia Nickson Kibabage pia wa moto kweli kweli, Kibwana Shomari wa moto, wachezaji wote wameimarika, wako sawa. Lakini mfumo wake unawavutia zaidi Young Africans. Namna ya kucheza ukiangalia, amefanikiwa mpaka sasa, amepoteza mechi mbili tu, hana sare yoyote kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Tayari amefika hatua robo finali, amedondosha. Angalia namna ambavyo alitolewa na Mamelodi Sundowns. Ni ametolewa kwa uhaini. Unajua uhaini ni kwamba mtu amenyongwa, kunyongwa
Na kocha wao amefollow mpaka Yanga.
au kukatwa shingo. Jana amewafollow Yanga, amemfollow Engineer Hersi pia.
Masiara ni Azizi.
Sasa pamoja na Ziki kocha wa Mamelodi Rulani Mokwena.
Yeah.
Sasa kocha wa Simba kwa kipindi hiki ameshindwa kuiinua timu. Amekuta timu iko down chini ya Robertinho Oliveira, lakini ameshindwa kuadd kitu. Alichokiongeza Robertinho Black Benchika kwenye Simba ni kuongeza spirit tu ya upambanaji.
Unampenda Robertinho?
Sana mzee wa Objective alikuwa anajua sana. Kwa hiyo alichoongeza yeye ni spirit tu kidogo kwa Simba. Tena katika zile mechi za kwanza wakati wachezaji wanapambania namba, ndio tulikuwa tunaona spirit kidogo, watu wanapambana, wanajituma, kina Saido, kina nani, kina Onana, kina Kibu. Lakini mara baada ya wachezaji wale kuingia kwenye mfumo na akili ya kocha, wachezaji wakarudi tena chini.
Vile vile uhalisia wa kiwango chao.
Ndio shida ilikoanzia. Yaani wakati wachezaji wanatafuta nafasi, wakamuonyesha kocha kwamba tuna uwezo, wakapambana.
Onana Ronaldo fulani.
Kila mtu akawa anataka acheze. Onana ndo usipime.
CR7.
CR7 akifunga anaruka bup. Haya, Kibu wa moto, kila mtu wa moto.
Ile mechi ya aliwaka ile mechi
Sasa mara tu baada ya kupata nafasi, wachezaji wamerudi kule kule walikotoka.
kwenye uhalisia wao.
Mifumo yake sasa imekuwa migumu sana kwa sababu Chama Clatous anaenjoy sana kucheza eneo la namba 10. This time Chama anapelekwa kama winga kushoto au winga wa kulia, kitu ambacho sio sawa kwa Chama. Chama anapelekwa kwenda kuchukua mipira chini, sio kazi yake. Deep line playmaker ndo kazi zao, kwenda kuchukua mipira chini, kupeleka juu, kuchukua, kupeleka. Chama unampa majukumu mengi, anachoka. Mwisho wa siku timu inakuwa haina balance katika eneo la ufungaji. So to me, Benchika mpaka sasa amefeli, na yeye mwenyewe analifahamu hilo. Wachezaji pia wanamwangusha, hawajitumi, hawapambani jezi ya Simba. Inawezekana yeye mwenyewe ni chanzo cha wachezaji kutokupambana kwa sababu amekuwa mkali, sio friend na coach na wachezaji wake. Yule Gamondi ni rafiki sana na wachezaji wake. Yaani kuna muda ni mkali sana wakati wa kazi. Baada ya mechi kumalizika, Gamondi anakaa na wachezaji wake kama watoto wake, wanapiga stories za maisha, anawaimarisha kisaikolojia. That's how coaches to be. Sasa kocha kama wewe ni mkali namna ile, huwezi kuongea na wachezaji kwenye dressing room, mnaenda mnarudi mnaenda. Yaani mnaenda kwenye dressing room hamna mlichokiongeza. Sisi tunaamini kwamba inapotokea half time, half time imetengenezwa dakika 15 zile zipo kikanuni na kisheria. Kwa nini? Ziko kwa ajili ya kwenda kuboresha makosa yenu. Yaani kwenda kuboresha makosa yenu mliyofanya dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ndio maana timu zingine zinakuja, nitakuja nikung'oe moyo wako.
Wewe kuna friji bovu, kuna moyo hapa taratibu.
Kwa hiyo kuna namna timu zinavyoenda kule zikirudi hivyo hivyo, ina maana kocha hajaongeza kitu. Wazungu wanasema haja add something there. Kocha anarudi na wachezaji wake vile vile. Sijui unaelewa. Lakini Gamondi akienda to bench, akirudi timu inakuwa ya moto kweli kweli, na unaona kabisa mabadiliko yameenda kufanyika.
Moto.
Wachezaji wako hivi. Kocha ni kama Pep Guardiola. Guardiola mara nyingi waga kama anaelekea mechi dhidi ya Liverpool au Arsenal au nani, huwa anawaita wachezaji wake alafu anawajaza ndimu kweli kweli. You have to play, you have to take the ball, you have to kick the ball, you are a star. Pa, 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 pa. Kama Bruce Lee, pa, pa, pa. Huyo Pep Guardiola huyo. Sasa ndo Gamondi. Gamondi akienda kwenye dressing room yake, mimi nimewahi kwenda, ni hatari.
Anawapa wachezaji, anawapandisha wachezaji midadi kweli kweli. Lomalisa, you have to kick the ball, you have to receive ball, just ball juggler. Ball juggler unajua wewe?
Si mpira fulani hivi kama Robertinho.
Ndio maana sometime juzi alifanya kitu, alipokea mpira akampiga mtu kikoi, akacheka sana Gamondi akafurahi. Anafurahia matunda yake. Wakikaa kwenye dressing room. Sasa kocha wa Simba dressing room ukifika ndugu yangu, anagomba huyo, anagomba huyo, anagubu huyo, ana hatari. Wachezaji wakirudi wanacheza under pressure. Sasa ile mbaya. Kwa hiyo mimi sasa hivi nakwambia kama Benchika hatabadilika, hichi kidogo alichonacho ataenda kupoteza, kwa sababu wachezaji ndio wale wale ambao Simba waliokuwa nao. Hakuna kilichobadilika, kwa sababu rekodi ambazo ameziacha rafiki yangu Robertinho Oliveira, mzee objective, anakuambia kabisa Robertinho Oliveira hajawahi kufungwa na Yanga tangu hata kabla hakwenda Simba.
Hajawahi kufungwa na Yanga. Hajawahi kufungwa na Yanga.
Sababu alikuwa APR Rwanda hajawahi kufungwa, amekuwa pale Vipers hajawahi kufungwa na Young Africans kawapiga Yanga, ameenda Simba hajawahi kufungwa, akaja akafungwa na Yanga mechi ya mwisho ndo akafurushwa baada ya kupigwa mechi goli 5 zile.
Kawakanda.
Sawa? Baada ya kupigwa zile 5
Zile tano ambazo nimezisikia bwana, wanakuambia zile tano za viongozi.
sio za kwake, ilikuwa ni mipango, si ndio? Sasa yule bamba alikuwa anajua kabisa nayevoenda kuface mechi kubwa naingiaje. Alafu alikuwa na midadi, brother Robertinho alikuwa na midadi huyo. Ya, kwa hiyo Gamondi mimi naona amefanikiwa na kuishi na wachezaji wake vizuri, kuwapa wachezaji malengo na wachezaji wakavaa husika ni kitu ambacho amefanikiwa sana, na hii ni alert mbaya sana kwa Simba kuelekea mechi ya siku ya Jumamosi, kwa sababu wachezaji wana spirit kweli kweli. Wachezaji wa Yanga haijaisha mpaka iishe, ndugu yangu. Yaani Yanga hata ukimfunga usije ukasema kwamba mechi imeisha, wala hata chooni usiende, toilet usiende, usiende kunywa maji, wewe kaa tu pale subiria dakika 90. Unaweza tu ukasema ngoja ndio zangu nikapige maji au nikagide kidogo nikagidigidi, unarudi watu wamesharudisha. Sasa ile spirit Simba hawana kutokana na kocha wao pia kutokuwa karibu na wachezaji. Sasa hivi wachezaji wa Simba wengine wanamkomoa yule kocha. Hujui?
Ah, sijui.
Wanamkomoa.
Hiyo unaniambia wewe.
Wanamkomoa.
Exclusive hiyo.
Wanamkomoa, wanaambia wana wewe si kocha bora Afrika na kocha namba 2 bora Afrika. Wewe si umekuja Simba, si ndio umetukuta Simba.
Bwana, zingine nikupatie, wanakuambia slogan ya Simba inayokuja ni kutoatoa mabango kuelekea idabi bwana.
Wewe utaondoka. Kusafisha mabango yale goli 5.
Zile tano kwenye dabi.
Sasa wewe si mashabiki wanacheza namba ngapi? Mashabiki achana nao, kina Kisugu hawezi sumbua kitu.
Lakini si mchezaji wa tatu.
Ni ngumu sana Simba kuweza kulipa goli 5. Nilikuwa naangalia rekodi za Simba na Yanga nikaona kwamba Simba nitakuja tuchore hapa, mtaona rekodi za Simba na Yanga. Rekodi zao mtaziona, nitakuja nizichore hapa. Sawa. Kesho ndachora hapa vup rekodi za Simba na Yanga michoro.
Michoro.
Nge mwaka ngapi ngapi na alifunga, nitaweka hapa kila kitu kesho. Lakini fahamu ya kwamba kumfunga Yanga goli 5 ni ngumu sana kwenye dabi. Lakini pia Simba kumfunga Yanga ni sawa na ngamia kupenya kwenye tundu ya sindano.
Rudia tena.
Simba kumfunga Yanga ni sawa na ngamia kupenya kwenye tundu la sindano, kwa sababu wanaonekana wameshakamatwa, kikosi chao ni kile kile, hakibadiliki, kauka nikuvae. Wachezaji walioko kwenye first 11 ndo wao wanawaamini, lakini ubora wao bado umeshuka. Walioko bench ndo usiseme. Sasa kama wachezaji wako tu walioko nao ndani kwenye first 11, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, wote ubora wao una mashaka. Je, wale walioko nao benchi utakuwa ni mashaka square, kwa maana kwamba hawatakusaidia kitu chochote. Sasa Yanga kuanzia namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, namba 7, namba 8, namba 9, namba 10, 11. Quality, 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 quality kweli kweli. Spirit kweli kweli. Walioko nje sasa wako vizuri. Kwa hiyo ni utofauti mkubwa sana. Kama itatokea kiama siku ya Jumamosi, Simba hata akifungwa goli 1-0 na Yanga, Simba washukuru kwamba wao wametisha sana na wamekaza sana.
Wamekaza.
Ila Friji Bovu nasema ila wakilegeza tu nati kidogo, wakiingia tu kwenye mfumo kina Inonga wale wazao kupiga piga brush katikati ya
Imewakuta. Kama ambavyo sasa hivi wanamlaumu kule mashabiki wake kwamba sababu ana offer Farabat.
Farabata hata jamaa si ana offer tayari asha sign mkataba awali, kwa hiyo hataki kuumia, hana hata raha, kwanza hata ajali, he don't care.
Kwa hiyo anacheza
Mchezaji wa vile mimi ningeweka benchi, toka toka.
keledi. Pacome kwa
Yaani mchezaji una makosa makosa hapa na hapa kila siku, na makosa makosa hapa na hapa. Yaani kila siku unasababisha timu kufungwa.
anze
Henock Inonga Baka amedrop. Mimi leo ukiniambia kati ya Baka na Henock Inonga unaondoka na nani? Mimi naondoka na Baka. Niulize hilo swali tena uone.
Kati ya Henock Inonga Baka Varane na Ibrahim Hamada Abdullah Bacca Koplo, unaondoka na nani? Naondoka na Ibrahim Bacca.
Kitasa hiyo.
Kwa nini naondoka na Baka? Oya, beki asifiwi. Beki asifiwi. Beki kazi yake ni kuosha tu mipira. Yaani beki hata kama mpira anaona kabisa adui yuko mbali, ana uwezo hata akaucheza cheza akapiga piga danadana na nini kuchelewesha. Beki anatakiwa asafishe tu. Na usafishaji wake hakikisha unakuwa na accuracy, usahihi wa pasi, long pass ziwe zinafika. Zamani alikuwepo CG Pasco Wawa pale Simba, alikuwa anapiga long range, wanaita long range bullet, anapiga pasi pop na inamkuta mtu. Sasa hivi hamna. Henock Inonga anapiga pasi kwa adui, anakaribisha mashambulizi, hana communication nzuri yeye pamoja na Che Malone Fondoh. Sasa hivi anawaza ofa yake ya FAR Rabat. Sasa mchezaji wa hivyo Ulaya wangeshamweka benchi muda mrefu. Ulaya mchezaji akishakuwa ana pre-contact na timu fulani huwa hapangwi. Hawana habari naye kabisa, sababu anajua huyu hatatusaidia, anaogopa kuvunjika, anaogopa kuumia, akakosa donge nono kule. Kwanza hata kule wanamwambia wewe usije ukavunjika bwana. Usije ukaumia bwana. Wewe wa kwetu sasa hivi ujue wewe tushakushika uchumba sio? Henock Inonga anafanya makosa wazi wazi na ha take responsibility. Yaani timu inafungwa then yeye anageuka, anageuzia tu mgongo hivi.
Yaani kirahisi.
Yaani timu inafungwa alafu yeye anageuza mgongo hivi.
Watu wanaumia lakini
Tena hata laumu, yaani unajua sio kama zamani Simba ikifungwa analia, analaumu, anapiga nyasi.
sio kama zamani.
Sasa hivi Simba yeye mwenyewe anafanya makosa alafu anageuza mgongo hivi. Yaani like hamna kilichotokea. Si ndio? Sasa hii ni balaa. Inasikitisha sana kuwa na mchezaji wa namna hiyo kwenye timu yako na kuna dabi inakuja. Wakati huo bado hujamjengea kujiamini Kennedy Juma pamoja na Hussein Kazi. Hujawapa nafasi. Mchezaji kama huyo anafanya makosa waziwazi. Mechi dhidi ya Tanzania Prisons kafanya makosa waziwazi, goli zote mbili zimepitia upande ule. Goli la kwanza anafungwa Manula, uzembe wa kwake kule juu pamoja na kina Babakar Sarr. Goli la pili Mangula anatoka huko nduki kweli kweli. Henock Inonga hajaguswa na mtu wote, anajidondosha tu chini. Then ajifanya ameumia. Siku ya pili akasema eti ameumia, amerudi zake Dar es Salaam. Timu imeenda Kongo na imeenda Tanga kucheza pale Mkwakwani. Yeye hakusafiri na timu, eti ameumia. Sawa? Kisa tu kafanya makosa pale akajidondosha kwa maksudi kabisa ili aonekane kwamba ameumia, lakini hajaguswa. Video zinaonyesha hajaguswa. Sasa mchezaji wa hivyo hakuna haja ya kumtumia. Ndio maana nakwambia yule hana fighting spirit sasa hivi na timu, lakini pia hana malengo na Simba tena. To me naondoka na Baka. Ukiniambia pange kikosi cha wachezaji wa Simba na Yanga muunganiko wake, naweza nikakupangia.
Ah, sio kwa leo sasa, hiyo sio kwa leo ehe. Sasa atumaliza sajili zozote?
Naomba niondoke. Sajili, sajili.
Au siku nyingine.
Unataka tupige sajili? Okay.
Kidogo.
Bwana sajili.
Bwana, kiona naona ni kiboksi. Oh, jamani, tunagusia gusia tetesi fulani za kisajili.
Umenishtua. Sajili zipo humu.
Ah, zipo.
Unataka tupige leo?
Ah, basi sio leo. Sio leo.
Tupige leo basi.
Ah, sio leo.
Kidogo tu.
Hapana, hapana, hapana.
Kesho.
Haya kesho.
Haya.
Bwana mtazamaji wa Ben TV pamoja na Mfalme wa Soka.
Simba amo humu, Simba amo humu.
Hiki kiboksi ni kiboksi cha tofauti kabisa leo tuna hapana.
Nifungue.
Sio leo, sio leo.
Sasa una basi tutawawekea.
Nimeonyesha tu utamu.
Tutawawekea lini?
Kesho.
Kesho leo leo.
Ah, kesho. Tutakia kesho. Bwana, mtazamaji, shukrani sana kwa kutazama. Nilikuwa na friji bovu. Jamaa huyu jamaa mimi atanitoa damu jamani. Nilikuwa naangalia moyo wangu hapa anavonichora chora.
Pole sana.
Sio mbaya. Usisahau kusubscribe kwa sababu utakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata habari zetu zote za michezo pamoja na burudani. Nikutakie siku mwema, nikutakie kila la heri na tunajiandaa kwa ajili ya dabi, Dar es Salaam dabi. Simba Sports Club dhidi ya Yanga, Yanga dhidi ya Simba. Yanaendelea huko mitandaoni, sisi kazi yetu ni kuleta hapa na kuweza kuyapiga story. Unaweza pia ukadondosha comment yako na tutaisoma katika interview inayofuata, inamaanisha kesho.